Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Hedhi salama. Ninaamini mmepewa elimu nzuri ya kuhusiana na hedhi salama, kwamba lisiwe jambo ambalo wazazi wakina baba tunaogopa kulizungumzia. Tuzungumzie, tuwasitiri mabinti zetu. Mashuleni kwetu tumewezeshwa kujenga vyoo. Vile vyoo vimewekwa vyumba vya kusitiri watoto wa kike. Vile vyoo vimeunganishwa na tanuru la kuchomea taka zao. Lakini sasa tumekuja kugundua kwamba shuleni kuna mazingira kama hayo, lakini nyumbani tumekaa kimya. Tunategemea nini? Watoto wetu wakitoka kule katika mazingira ambayo mazuri, wakifika nyumbani wanyong'onyee jamani? Hapana. Maana yake ni nini? Na sisi kama wazazi, na sisi kama familia, tuweke vitu kama hivyo vya kujua kwamba watoto wetu wa kike kila mwezi wataingia katika vipindi hivi, na wakiwa katika vipindi hivi watatupa wapi pedi zao, watatupa wapi uchafu wowote ambao unahusika, lakini watapata wapi hizi pedi. Lakini mwisho wa siku, je, tumewapa elimu watoto wetu? Maana wengi tunaogopa. Wakina mama zetu huko nyuma walikuwa hata wanaogopa kutamka hata hilo neno lenyewe hedhi. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye utandawazi, kuzungumza na watoto, kuvunja ukimya katika level za familia, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaiona ile kwamba ni kipindi kizuri kwa mtoto wa kike, na sisi kama wazazi, kama familia tunapaswa kuwasitiri.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.